Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Bwana naitika wito wako Bwana, naja unitume. Naitika wito wako Bwana, naja unitume. Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Bwana naitika wito wako Bwana, naja unitume. Naitika wito wako Bwana, naja unitume.
Nijalie Roho Mtakatifu aniongoze katika utume wangu ili nidumu daima milele katika kukutumikia. Bwana, nitume mimi kutangaza mwaka wa Bwana, kuwahubiri maskini habari njema. Niko tayari, e Mungu.
Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Naitika wito wako Bwana, naja unitume. Naitika wito wako Bwana, naja unitume. Hata umenileta hata hapa nikutumikie, hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Ingawa mimi mdogo, hukujali udogo, hukujali udogo, umeniita Bwana nikutumikie. Ingawa mimi mdogo, hukujali unyonge, hukujali unyonge, umeniita Bwana nikutumikie. Mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana Mungu? Na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Ingawa mimi mdhambi, hukujali unyonge, hukujali unyonge, umeniita Bwana nikutumikie. Ingawa mimi mpara, hukujali fukara, hukujali fukara, umeniita Bwana nikutumikie.
Bwana, nikutumikie.
Mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana Mungu? Na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Ingawa mimi mdogo, hukujali udogo, Hukujali unyonge, umeniita Bwana nikutumikie. Mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana Mungu? Na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Nasikia Bwana unaniita, nasikia Bwana unaniita, nichague mimi, nitakase uovu, nichague mimi niwe wako, niwachunge kondoo wako. Nichague mimi, nitakase uovu, nichague mimi niwe wako, niwachunge kondoo wako. Roho inataka kuitikia, mwili ni dhaifu, ninasongwa. Bwana nipe nguvu kuitikia, siku zote mimi nikupende. Nasikia Bwana unaniita, nasikia Bwana unaniita, nichague mimi, nitakase uovu wangu, nichague mimi niwe wako, niwachunge kondoo wako. Nichague mimi, nitakase uovu wangu, nichague mimi niwe wako, niwachunge kondoo wako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Nia ya misa ni kwa ajili ya kuombea marehemu Andrea Mgaya, Luciana Mlelwa, Kalistus Mgaya, Octavian Mgaya, Joseph Njochanilo, Deruhumana Likiliwike, Faustino Njochanilo, Frida Anita, Fausta Chatanda, Pascalina Chatanda na Given Magawa. Pia Sister Bernadetta na Sister Eklia wanamshukuru Mungu kwa siku yao ya kuzaliwa. Wanaombea wazazi wao afya njema. Kwa hawa marehemu raha ya milele uwape e Bwana, na mwanga wa milele uangaze, wapumzike kwa amani. Basi nia kuu kama tulivyokusanyika hapa ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Sister Matilda katika kanisa, na pia tunapomshukuru Mungu tunatambua ya kwamba si kwa nguvu zetu, ni Mungu ametupendelea. Na pia Sister Matilda anafahamu hilo kwamba si kwa nguvu zake, ni Mwenyezi Mungu amempendelea, na ndio maana anasema asante au anamwambia Mungu na kushukuru kwa yote ambayo umenitendea.
Basi karibuni katika adhimisho hili la misa hii takatifu. Kulingana pia na mazingira ya eneo letu, sehemu ya wakati wa kupiga magoti tutasimama tu, kwenye kukaa ndio tutakaa, lakini kwenye kupiga magoti tutakuwa tumesimama. Basi napenda kumkaribisha Father Emmanuel Ndejihilo aweze kutuongoza katika adhimisho la misa hii takatifu. Baba, karibu.
Tukijitambua ni wa dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, tujute dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana, Bwana tuhurumie. Bwana utuhurumie.
Kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Mungu Baba Mwenyezi,
Ee Bwana Yesu Kristo,
Mwana wa pekee, Ee Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba,
mwenye kuondoa
dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu, ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako mkuu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu katika utukufu wa Mungu Baba. Amina, amina, amina.
Tuombe. Ee Mungu, umemwandalia mwanadamu thawabu ya wokovu wa milele kwa njia ya kuzaa kwake Bikira Maria Mtakatifu. Tunakuomba utujalie tuweze kutambua kwamba anatuombea sisi, yeye ambaye kwa njia yake tulistahili kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo mwanao aliye mkuu wa uzima, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 10. Katika mwaka ule alokufa mfalme Uzia, alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana. Pindo za vazi lake zilijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikasikika kwa sababu ya sauti yake iliyolia, naye nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akaniambia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili Kugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia, lakini msifahamu; fulizeni kutazama, lakini msione. Uoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbue macho yao, wasije wakayaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao. Neno la Bwana.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa yake Mungu wetu. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Kuyafanya mapenzi yako.
Somo la pili. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya 16 hadi ya 24. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Haleluya, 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 haleluya.
Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Wewe unayo maneno ya uzima, maneno ya uzima wa milele. Haleluya.
Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia, kaeni humo, tokeni humo. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Neno la Bwana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema. Haya watoto, utoto mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu tu tumeupata. Tudumishe haki, amani na mapatano kwa watoto. Yaani watoto wenyewe wamemuona nani tu hapa? Wamemuona nani? Tumsifu Yesu Kristo nani? Nyinyi. Yaani kwa hiyo wamemuona tu. Haya, utoto mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tudumishe haki, amani, Msifu Yesu Kristo. Inatosha. Tuitikie wote kwa pamoja, milele amina. Haya, watoto wametusalimia wote, sio mimi tu. Kwa hiyo basi leo tunapoadhimisha sherehe ya kumshukuru Mungu, manake Sister Matilda anamshukuru Mungu kwa zawadi ya kuweka nadhiri, manake kuweka nadhiri za maisha. Lakini anapomshukuru Mungu ni kwamba anatambua jinsi alivyo, si kwa nguvu zake, bali ni kwa upendeleo wa Mwenyezi Mungu. Na hata sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunafundishwa na bado tunahimizwa kufundisha watoto wetu. Unapompa mtoto kitu, unategemea aseme nini? Ukimpa mtoto kitu anatakiwa aseme, asiposema asante unafanyaje? Unachukua. Sio unamnyima, unachukua. Unakichukua. Kwa hiyo chukua kalamu, asante mama, asante baba, au asante kwa yote ambaye amekupa, kwamba unatambua kwamba mimi amenipa sijakifanyia kazi. Ndicho anachofanya Sister Matilda leo. Na sisi tunavyoona kwenye somo la kwanza, Nabii Isaya kwenye familia ambayo alikuwa ametoka au kwenye jamii ambayo alikuwa, ni jamii ambayo sio kwamba ilikuwa takatifu sana. Na ndio maana Mungu anapomuita yeye anakuwa na wasiwasi, anasema midomo yangu michafu, nitaanzaje kufanya utume huu? Lakini mwisho anamwambiaje? Mungu anamtakasa, anamsafisha na baadaye anamtuma. Mwisho anauliza, nimtume nani? Unitume mimi Bwana. Kwa hiyo hata sisi wengi wetu Iwe mapadre, iwe watawa, sio kwamba tunatoka kwenye familia ambazo ni takatifu sana. Tunatoka kwenye familia ambazo pia zinakuwa na Mungu anatuchukua kule katika madhaifu hayo. Sio kwamba sisi ni wakamilifu. Na ndio maana wakati mwingine watu wanakosea, wanasema inakuwaje kwamba fulani anakosea, yeye ametoka kwenye jamii ya watu ambao pia hawakuwa kamilifu, amelelewa, amekuwa. Sasa anapokosea ni ile sehemu nyingine ya shilingi ya ubinadamu. Kwa hiyo hata Nabii Isaya aliona kwamba haiwezekani, lakini Mungu anatuita hivyo hivyo na mapungufu yetu hivyo hivyo, na anatutumia sisi katika kufanya kazi yake. Lakini ndio maana kila jambo tunalolifanya tunaambiwa tumtangulize Mungu mbele, kwa sababu si yetu, wito si wangu, upadre sio wangu, wala utawa si wangu. Wito huu ni wa Mungu. Mungu ndiye aliyetupa, aliyetupendelea, kwamba akamwambia Sister Matilda, wewe Matilda unatoka pale, sio kwamba kwenye familia ambayo ni takatifu au kamilifu, na kuchukua hivyo hivyo kama nilivyofanya kwa Isaya, kwamba utumike katika kulieneza neno la Mungu. Lakini pia tukiangalia kwenye somo la Injili, Yesu anawatuma wale wanafunzi wake na anawaambia wasibebe kitu chochote, wasibebe kanzu mbili, wala kama ni viatu wasiwe na viatu viwili. Watawa au mapadre au kuwa mtawa, hatuna mshahara kwamba mwisho wa mwezi kuna mshahara. Hapana, ni kazi, ni sio kwanza sio kazi, ni utume. Ni utume. Kwamba huyu sister ni mtu ambaye ameamua kujitoa, kujisadaka, maanake kujitoa, kuteketea kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya kanisa la Mungu. Kwamba tofauti sio kwamba yeye asingeweza kusoma au akafika mpaka wapi. Hata baadhi yetu sio kwamba tusingeenda kwenye maisha mengine, sio kwamba tusije kosa ajira, hapana. Kila mmoja ana elimu yake, lakini sasa Mungu anakuambia sasa hicho ulicho nacho, zawadi ulionayo, kipaji ulicho nacho, na kuita sasa hauna kitu kinaitwa mshahara. Na hili sio kwetu tu kama watawa, hata Matilda mwenyewe amepitia kwenye malezi, amefundishwa vyote hivyo kwamba yeye haruhusiwi kuwa, manake kanzu mbili, manake kuwa na cha ziada, ziada hakuna, tunapata kulingana na hitaji letu. Lakini yeye kama mwanadamu pia ndio anahitaji pia kuhudumiwa. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kile kitakachoandaliwa, nyumba itakayowakaribisha, kuleni vya kwao vitakavyowekwa mbeleni, kuleni, na wasipowakaribisha kung'uteni mavumbi ya miguuni penu. Lakini kwa Sister Matilda mimi naweza kumwambia kwamba kukung'uta mavumbi liwe jambo la mwisho katika maisha yako. Kukung'uta mavumbi, nishawahi kuambia tena, ni kuacha laana. Kukung'uta mavumbi liwe jambo la mwisho katika maisha yako. Daima kuwa mwepesi wa kusamehe na ku let it go, kuachilia mambo. Kuachilia mambo. Kwa sababu sisi katika maisha ya utawa hatuishi wenyewe, tunaishi na watu mbalimbali, kila mmoja na tabia zake. Lakini cha muhimu ni kupokeana, na katika mazingira tunayofanya utume pia kuna sehemu utapokelewa, kuna sehemu utapokelewa, lakini usikung'ute mavumbi katika utume wako. Ufanye utume huo daima, mtegemee Mungu. Basi leo tunapofanya shukrani hii au tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, Mungu anakupa kama mtoto mdogo unavyompa kitu, unategemea aseme asante. Wewe pia unasema asante. Na unapomwambia Mungu asante, pia unazidi kumwambia Mungu, naomba uniongoze, unitangulie, mimi sio mkamilifu. Na ukimtegemea yeye, basi tunachokitafuta katika maisha ya utawa, upadre, maisha ya ndoa ni kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Huo ndio wito mkubwa, kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Tusimame tukiri imani yetu.
Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na vitu vyote vinavyoonekana Mtukufu na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye
Atokaye kwa Baba na Mwana,
anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele.
Ndugu zangu, vyote tulivyo navyo tumevipata kwako, ee Muumbaji wetu. Tunakutolea maombi yetu tukiitikia, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu.
Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliyotujalia. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu.
Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu.
Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu.
Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristo ametukomboa katika utumwa wa Shetani. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu.
Tunakushukuru kwa kutupa marafiki, ndugu na jamaa wa kuwa pamoja katika njia ya kuja kwako. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Pokea ombi letu
Siku zote utupe neema ya kukaa kwako milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba wale watakao komunika Wakristo wa Katoliki wanyoshe mikono tuweze kuhesabu. Naomba viongozi wengine wafanye hilo zoezi.
Hazina yangu mbinguni kwa Baba, niacheni niende kuongeza salio langu kwenye hazina yangu mbinguni kwa Baba, nikaijenge nyumba yangu, makao yangu ya milele.
Basi wanakwaya ndio wanatoa sadaka. Baada ya hapo maandamano ya kupeleka vipaji. Baada ya wanakwaya kutoa sadaka, maandalizi ya vipaji.
Naenda nikatoe sadaka, nikaijenge nyumba yangu, makao yangu ya milele. Naenda nikatoe sadaka.
Baada ya wanakwaya kutoa sadaka, wale wa vipaji wajiandae.
Nami najiuliza, nimefikisha ngapi kwenye hazina yangu? Ni hazina ya milele. Naenda nikatoe sadaka.
Mambo yote yaliyo mema kwa wema wako na kuyakamilisha. Utujalie ili sisi tunaosherehekea sikukuu ya Mama Mtakatifu wa Mungu tufurahie utimilifu wa neema yako kama vile tunavyofurahia kuonja mwanzo wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, jambo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukubariki na kukutangaza wewe katika adhimisho la sikukuu ya Bikira Maria mama wa Mungu. Yeye alimchukua mimba mwanao wa pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu Yesu Kristo Bwana wetu aliye mwanga wa milele. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi hukuabudu, mamlaka hukupigia magoti, mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha kwa shangwe za pamoja. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Takatifu, takatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu, takatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na ulimwengu vimejaa utukufu wako, utukufu wako. Kweli zimejaa utukufu wako mkuu. Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Basi tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa kumtuma Roho wako juu yake kama umande, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Fumbo la imani, fumbo la imani, Kristu alikufa, Kristu kafufuka. Tena Yesu alisema atarudi tena. Yesu alisema atarudi.
Kwa hiyo e Bwana, tunapofanya ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Beatus na askofu wetu msaidizi Wilbrod na wakleri wote.
Wakumbuke watumishi wako Andrea, Luciana, Calistus, Octavian, Joseph, Berehumana, Faustino, Frida, Anita, Fausta, Pascali, Given, uliowaita kwako kutoka dunia hii, uwajalie ili aliyowashirikisha kifo cha mwanao kwa ubatizo awashirikishe pia ufufuko wake.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu,
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Tutakiane amani, tutakiane amani, amani ya Bwana ikae nawe tangu sasa na hata milele. Amani ya Bwana ikae nawe tangu sasa na hata milele. Tutakiane upendo, tutakiane upendo, upendo wa Bwana ukae nawe tangu sasa na hata milele. Upendo wa Bwana ukae nawe tangu sasa na hata milele. Tutakiane furaha, tutakiane furaha, furaha ya Bwana ikae nawe tangu sasa na hata milele. Furaha ya Bwana ikae nawe tangu sasa na hata milele. Mwana-kondoo uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie.
Mwana-kondoo, Mwana wa Mungu, uondoaye
dhambi za ulimwengu, utujalie amani, utujalie amani, amani.
Mwana-kondoo, Mwana wa Mungu, uondoaye
dhambi za ulimwengu, utujalie amani, utujalie amani, amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi ya ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa
Mkate huu na kunywa damu yangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, fanyeni hivi. Kila mlapo mkate huu na kunywa damu yangu. Ndipo akanyanyua kikombe juu, twaeni mnywe, hii ni damu yangu. Yeye asiyekunywa damu yangu hana ushirika nami. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, fanyeni hivi. Kila mlapo mkate huu na kunywa damu yangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, fanyeni hivi. Kila mlapo mkate huu na kunywa damu yangu. Yesu alipokwisha kusema hayo, akawaambia wanafunzi wake, mtu asiyekula mwili wangu hana ushirika nami. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, fanyeni hivi. Kila mlapo mkate huu na kunywa damu yangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, fanyeni hivi. Kila mlapo mkate huu na kunywa damu yangu. Roho yangu Yesu inakutamani, njoo kwangu Yesu unipe heri. Roho yangu Yesu inakutamani, njoo kwangu Yesu unipe heri.
Tasali sala ya kuomba na sala Mtakatifu Inyasi. Yesu mwema, umo mwangu sasa, huwezi kuninyima kitu, na kuomba unipe kwanza neema yako, niendelee kukupenda, nikuche, nisitende dhambi tena, wala macho yangu yasipendelee tena kuangalia puuzi za dunia, wala ulimi wangu uliokugusa usitaje neno baya, wala moyo wangu uliokupokea usifanye tamaa mbaya. Unijalie vile vile mahitaji ya maisha, afya njema na riziki ya kutosha. Yesu wangu, na kuomba pia uwafanyizie vema jamaa zangu, rafiki na wafadhili wangu, wakuu na wadogo, hasa mapadri wangu. Ulinde Kanisa Katoliki, Baba Mtakatifu na askofu wetu. Uwaongoze watu wanaokutaka, uwapokee kwako marehemu wanaokulilia. Sala ya Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe. Adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Kristu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Tuombe. Ee Bwana, tumepokea kwa furaha sakramenti za mbinguni. Tunakuomba utujalie sakramenti hizo zitupatie uzima wa milele. Sisi tunaona fahari kumuungama Maria Bikira daima kuwa mama wa mwanao na mama wa kanisa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tutafanya ibada ya kubariki maji na shughuli hiyo ataifanya shemasi.
Ndugu zangu, tumuombe Bwana Mungu wetu ayabariki maji haya tutakayonyunyiziwa. Maji haya tukumbushe ubatizo wetu. Mungu atujalie tuenende kuwa waaminifu kwa yule Roho tuliyempokea. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, ndiwe chemichemi ya asili ya uzima wowote wa roho na mwili. Tunakuomba uyabariki maji haya tutakayonyunyiziwa kwa imani, huku tukiomba msamaha wa dhambi zetu na kinga ya neema yako, tusipatwe na magonjwa yoyote wala kunaswa na mitego ya adui. E Bwana, utujalie kwa huruma yako haya maji hai yatububujikie daima kwenye wokovu, tuweze kukujongea na moyo safi na kuziepuka hatari za roho na mwili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, kwa wema wako ubariki chumvi hii ulioiumba wewe mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi asilete vifo na uzazi wa mapooza. E Bwana, tunakuomba kila mahali yatakaponyunyiziwa maji yaliyochanganywa na chumvi hii yafukuze kila uovu na upinzani wa adui, nasi tulindwe daima na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi baada ya baraka hii, wote mtakapoyapata haya maji, atakaponyunyiza mnafanya ishara ya msalaba. Baada ya hapo, tutaingia nyumba ya mtumishi, atakapojipumzisha itabarikiwa pia. Narudia, mtakapoona maji haya yananyunyizwa, mtafanya ishara ya msalaba.
Hata tawi la
Naomba matawi.
tunakwaya endelee.
Nimeona maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, haleluya.
Wa kuume, haleluya, upande wa kuume, haleluya. Upande wa kuume, haleluya, upande wa kuume, haleluya. Wote waliofikiwa na maji haya wataokoka nao watasema haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni. Nimeona maji yakitoka hekaluni. Upande wa kuume, haleluya, upande wa kuume, haleluya. Upande wa kuume, haleluya, upande wa kuume, haleluya. Atukuzwe Baba na Mwana. Nimeona maji yakitoka hekaluni. Nimeona maji yakitoka hekaluni. Upande wa kuume, haleluya, upande wa kuume, haleluya. Upande wa kuume, haleluya, upande wa kuume, haleluya.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.